Yaani hawa wasanii wameimba vitu kwa mafumbo, lakini tunataka kujua hivyo vitu wameimba vinataka kumaanisha nini. Wa kwanza Zuchu aliimba kwenye nyimbo yake ya pili, aliimba hivi.
Inanifanya na jamate nikikumbuka ladha yake tamtam afuigwa duke.
Hiyo ilikuwa pipi, akatoa vigezo vyake.
Urefu fulani sekemuke.
Yaani Zuchu wewe ni mjanja, Hapa ukiwa na ikula inaacha unafanya nini?
Naropaka mineno kede kede.
Kwa nyimbo yako ya chapati uliimba hivi,
Dula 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 anataka kula.
Unasema Dula anataka kula, anataka kula chakula gani?
Kitu laini katikati aliye na maini.
Pole pole kwanza, hii ni challenge ya Zuchu na Mbosso. Kwa nyimbo yako ya chapati ulitoa vigezo vya ile chapati, ukiikula inafanya nini? Mbosso yeye hapa alisema nini?
Nalegea ikigusana yangu na yako.
Écoute bien, unamsikia Mbosso kwenye ile nyimbo yake akijitaja kama daktari wa mapenzi. Kuna kauli alisema mule, alisema hivi:
Dozi yangu temethali inatibu na kuenzi.
Unasikia dozi ya Mbosso eh? Akaipa sasa matangazo
yangu tamtam bila kuchanjia, chachu kwa kudambulia, swafi kwa kuitumia, ni salama.
Mbosso nyimbo yake ya Costa Titch akasema hivi:
Ukitongoza funga munda mtoto kamkoleze.
Kwa nyimbo yake ya Hodari kuonesha kama mtoto wake sio mzembe, alisema hivi:
Kwa michezo ya chumbani hodari, hodari wa mapenzi, utundu kitandani hodari.
Kwa kutuhakikishia kama ana nguvu za kiume, akatuibia siri akasema hivi: Mbosso mwenyewe iko professional kwenye penzi, si watu akamshambulia akiwa anakula tunda, akaja akasema hivi:
Namlidhisha. Penzi la kujificha mbele za watu waliko huru.
Hebu tega sikio vizuri hapa.
Zilinkashiba mwanga ndani nje giza, kanipa ratiba zamu yangu kila Jumapili.
Yaani unasikia, yaani Mbosso anashambuliwa akiwa kwenye penzi, hakuli penzi vizuri, ndio maana kakuja kasema hivi:
La azizi mpenzi, yo kitu ya kwangu swape mandezi.
Alafu sasa chenye ulikuwa huyasikia, mida ya Mbosso ya kukamia show. Hebu tega sikio vizuri.
Mtoto kanikabili, oh, hadi na kamkam 12 alfajiri.
Na kuna kipande alituwekeaga hapa. Hebu tukue tumeachana na Mbosso kidogo, tumsikilize Zuchu kwenye wimbo wake wa Sukari alisema nini?
Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari.
Kitakacho tuonesha kama sio sukari ya kawaida alikitoa hapa.
Mikatonika tekate igande ina tenate itelezeshwe kwa mate.
Hiyo ni nini? Na ianze fanya kazi kivipi?
Kuanza kichwa mpaka na kiaya.
Nasikia na kizuri cha Zuchu anatibu mchoko kwa vitu fulani hapa.
Ujibusti na karanga tuliza na kitumbua.
Hebu Zuchu funguka kwanza tukuelewe, wagu na maanisha nini pale?
Kinyama kurumagia.
Sasa kwa nini wanatufumbafumba macho jamani eh? Elewa kila kitu basi. Usikose kusubscribe, like, comment na kushare. Nakuja.